Nukta ya 16 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akasikia sauti ya paka, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba kwa kuambatana na wasengenyaji. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili, mji wako unawangiwa na wachawi. Subhanallah. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya panya, basi njozi hiyo pia inakujulisha ya kwamba mkusanyiko wa mazoezi au mkusanyiko wa riziki au madhara kutoka kwa mwanamume muovu au mwizi huyo. Au fasiri yake nyingine tunasema mashetani ndani ya nyumba yako yametawala. Mungu akulinde. Ama nukta ya 18 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya mbwa mwitu, basi ndoto hiyo pia inamjulisha ya kwamba unahofishwa na wezi. Chukua tahadhari. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota sauti usingizini, tunasema sautu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kasikia sauti ya bweha akibweka huko, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba tabu na vifungo vimekuandama. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya nukta hii ya 19 ya ndoto ya kuota sauti, nipende kuishia hapo. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, takuja kukupa mwendelezo wake mwingine wa ndoto ya kuota sauti usingizini. Lakini nikwambie, ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni mali yako, ndoto yako ni kila kitu kwako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ndugu zangu, kabla sijakuaga, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hiyo kuna maandishi mekundu maandishi yameandikwa subscribe. Nikuombe tafadhali, yallah yarhamukallah, nao Mwenyezi Mungu akurahimu, yabonyeze hayo maandishi mara moja hapo chini, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo malizia mara moja. Hiyo inatufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii, na kila zuri tutakapoliweka hapa, basi tutafikiwa kwa upamoja.